Kuna wengine hata msemeshani humu, DC na Dedi, DC na mbunge, mbunge na Dedi. Sasa mimi nakuombeni jambo moja, kupendana sio lazima, wala kuchekeana sio lazima, lakini tukienda kwenye Taifa Stars, taifa ni moja. Ndio maana unaona wachezaji wa Simba wanawabeba wachezaji wa Yanga Taifa Stars, tunakwenda AFCON. Wapo wachache kule upande wa pili ambao wanatusaidia kama taifa. Hatuwapendi hata kidogo, lakini kwenye Taifa Stars letu hili moja. Sasa hilo nalisema kabisa. Nina kila jambo la kila halmashauri. Na bahati nzuri viongozi nyinyi wote mnaosema kwenye migogoro hii ni viongozi ambao mnahusika moja kwa moja na Chama cha Mapinduzi, moja kwa moja. Kwa hiyo bosi wenu yule pale, bosi namba 2 Mneki, watatu huyu hapa, wanne mimi, usiompenda kaja. Unanikwepa huku utanikuta maadili kule, au nasema uongo? Sasa mimi nakuombeni tu ndugu zangu, please, haipendezi hata kidogo unapopigiwa simu na waziri, eti bana huko Ifakara kuna mgogoro gani? Hivi mnajua jibu langu Abubakar nilipoulizwa wewe na dedi wako mna mgogoro gani, sijui na nimesema sio wenyewe wanapendana ila wanachonganishwa. Sasa mtu mzima kwa nini niseme mnagombana? Mimi nasema mnachonganishwa.
Tunatengeneza umoja imara kushirikiana na wabunge wetu, lakini viongozi wote kwenye ngazi ya wilaya, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye vitu wa halmashauri, kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja, tunakuwa imara ili tuweze kusogeza gurudumu la maendeleo kwa kasi, hususan usimamizi wa miradi ya barabara, hali kadhalika miradi mingine, ili tuweze kukidhi matarajio ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuweze kukidhi matakwa na matarajio ya wananchi wenzetu ambao tunawaongoza, na tuweze kuhakikisha kwamba tunaifikia ile Morogoro tunayoitaka ambayo itaweza kugusa maisha ya mwananchi mmoja mmoja.
Hili tunajua kwamba hizi huduma za miundombinu zinapotolewa katika ngazi ya halmashauri, tunajua wamo viongozi wa kisiasa, wamo watendaji. Wakati mwingine viongozi wa kisiasa wanaweza kaa na tamani kwamba hiyo miradi ingetekelezwa upande wake, lakini tumesema kipaumbele kitakuwa katika upatikanaji wa huduma na idadi ya watu wanaohitaji huduma hiyo. Itakuwa hakuna maana ya kupeleka miundombinu eneo ambalo unajua kabisa haitahudumia watu wengi ukaacha sehemu ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo hizi tofauti hasa mwenyekiti wa kikao chetu cha leo ametuasa kwamba hizi tofauti tuziondoe, tuhakikishe kwamba kile wanachokitarajia wananchi kiweze kupatikanika, lakini kuwe na uwiano na uelewano kati yetu sisi kama viongozi, kwa maana ya sisi ambao tunaiwakilisha serikali au kumwakilisha rais ngazi ya wilaya, lakini vile vile na wale ambao ni viongozi wa kisiasa wanaowakilisha wananchi katika wilaya tunazoongoza.
Azam TV, burudani kwa wote.